Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tuko Airport Terminal 3. Kubwa zaidi hii leo ilikuwa ni kuja kuwapokea mashujaa Taifa Stars ambao wamefanikisha Taifa Stars kuelekea katika mashindano ya AFCON ambayo itafanyika mji Ivory Coast msimu unaokuja, tukimaanisha mwakani. Lakini niko na katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tuzungumze naye. Alikuwepo kule, pressure ilikuwaje na tayari tumeshaweza kufuzu, nini kama serikali wanazungumza kuelekea mashindano haya? Heshima yako.
Asante sana, shukran. Asante sana kwa kufika asubuhi sana leo na ni weekend, lakini mmeweza kudamka kuja kupokea na inaonyesha ni uzalendo mlionao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea salama. Kama ulivyosema kule kulikuwa na mshike mshike na kazi ilikuwa kubwa, lakini wachezaji wamejitahidi sana. Kwa hilo tunashukuru sana. Tunawashukuru Watanzania wote kwa moyo, kwa dua, kwa sala na maombi ambayo wameyafanya kwa timu yetu kuweza kufuzu. Lakini pia tunamshukuru sana kipekee kabisa Mheshimiwa Rais kwa kuwa pamoja bega kwa bega na timu hii tangu kampeni hizi zilipoanza. Unakumbuka wakati ule wa mechi ya Uganda tunajiandaa, ndipo aliposema kwamba watakaposhinda basi tutatoa kama serikali milioni 500 kama motisha, na hata kabla ya huu mchezo zilikwisha wasilishwa wizarani. Kwa hiyo ilikuwa ni bishara njema na tunashukuru wachezaji wamejitahidi sana, wamefanya kazi yao. Kwa hiyo kama ulivyouliza na kusema tuzungumze, ni kwamba sasa kazi ndio inaanza. Maanake huku kulikuwa ni kuwania kufuzu, sasa tumekwisha fuzu.
Tumeshafuzu.
Kwa hiyo kazi ya kitaalamu tutawaachia TFF na kocha pamoja na wachezaji. Sisi kama serikali ni kuongeza jicho la uangalizi, lakini na mkono wa ufadhili, ambapo tuna imani kabisa kwa juhudi ambazo mheshimiwa amekuwa akizifanya katika michezo safari hii, katika mara zote mbili ambazo timu yetu imefuzu mwaka 80 pamoja na mwaka 2019 tumeishia katika group stage.
Yeah.
Basi safari hii sisi kwa serikali upande wetu tutafanya yale yanayowezekana, tutaongeza support ambayo imekuwa ikitolewa katika ufadhili ili angalau basi tuvuke tuwe na hatua nyingine. Mchezo wetu wa mpira wa miguu kiwango kimekuwa sana, wachezaji wako na spirit kubwa, na sisi kama serikali uangalizi wetu utakuwepo ili sasa safari hii malengo iwe ni sio tu kushiriki lakini kushangaza. Na tumeshafanya hivyo kwenye timu ya wanawake kule India, na tumeshafanya hivyo kwenye mchezo ule wa walemavu.
Kufika hatua kubwa zaidi. Yeah.
Kwa hiyo sioni kwamba ni kitu cha ajabu tukienda kushangaza Ivory Coast, na tunaweza.
Kwa upande wa Taifa Stars sasa.
Na kwa upande wa Taifa Stars, kocha nimekuwa nikizungumza naye katika safari hii muda mrefu, ana matumaini makubwa sana na kikosi alichonacho, lakini pia ana matumaini makubwa na anafarijika sana namna ambavyo serikali imekuwa ikiunga mkono. Ameshakuwa kocha wa nchi nyingi, lakini kwa Tanzania anaona namna ambavyo serikali imekuwa ikifanya kazi bega kwa bega. Kwa hiyo nina imani kwa ushawishi alionao wa timu yake na ufadhili wa serikali kwa kiasi kikubwa ambao utakuwepo, basi tutafika pazuri safari hii.
Kumekuwa kuna mkanganyiko baada ya mama kutoa zawadi ya shilingi milioni 500. Wengine wakisema je, hizi milioni 500 zitakuwa ni kuanzia kwa wachezaji mchezo wa kwanza hadi mchezo wa jana kwenye kufuzu, au ni kwenye mchezo waliokuwepo kwenye mchezo tu wa kufuzu? Ufafanuzi kupitia hilo ili watu wengine na wao waweze kuelewa.
Sisi tumeahidi milioni 500 kwa timu ya taifa. Hasa timu ya taifa tafsiri yake tutawaachia TFF na uongozi wao kwa maana ya maamuzi, lakini serikali inatoa motisha kwa ajili ya wachezaji na timu kwa kufuzu. Kwa hiyo safari ya kufuzu imeshirikisha wengi, lakini hizi hela zinakusudiwa kwa ajili ya wachezaji, ila sasa tafsiri ya kikosi cha timu ya taifa hilo nadhani wa kuzungumzia vizuri zaidi ni TFF. Sisi fedha hizi tutaziwasilisha kwa maana ya TFF, dunia inajua, tutaziwasilisha TFF, na baada ya kufika huko sasa wao ndio wataandaa utaratibu wa kugawa hayo maokoto sasa.
Ndio wao watapanga. Kwa hiyo nadhani swali lako ni vizuri zaidi ungelipata ufafanuzi kutoka uongozi wa TFF, lakini sisi tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais alikushaelekeza na hata kabla ya mchezo kule Anaba ilikuwa tayari mzigo tunao.
Mzigo upo, maokozo yalikuwepo.
Kwa hiyo mzigo upo. Sasa hivi ni swala tu la kuwasilisha kunakohusika na utaratibu gani na kwa sherehe ya namna gani ili tuweze kuzikabidhi.
Lakini pia umezungumzia kuhusiana na sherehe, tumeona baadhi ya timu ambazo zikienda zikifanya vizuri mama huwa anazialika Ikulu. Vipi kwa sasa hivi kuna lolote linafanyika?
Nadhani Ikulu ndo atakuwa na nafasi nzuri ya kuzungumza, lakini bila shaka haya ni mafanikio makubwa kwa nchi. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwa namna moja ama nyingine lazima serikali itahusishwa. Mheshimiwa Rais amekwishatoa salamu zake, umeona ametweet, ametuma katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo analifahamu na timu ndo kwanza imerudi. Kwa hiyo karatiba maalum, najua kwamba serikali itatoa mkono wake wa pongezi rasmi. Kwa hiyo na sehemu ambayo najua unachotaka kufahamu nadhani itazungumzwa sio muda mrefu. Tuvute subira, taarifa itatoka.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.